Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: harakati za shirika la TEDI Tanzania katika kuzikwamua kiteknolojia jamii za pembezoni nchini Tanzania.
Tumeweza kutengeneza maabara zingine za kompyuta kama 5 kwenye wilaya 5.
Na katika kujifunza Kiswahili tutapata ufafanuzi wa umuhimu wa kuzingatia matamshi ili kuepuka kupoteza maana ya neno. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 17 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina tukizungumza na mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la TEDI, shirika lisilo la kiserikali kutoka Tanzania linalojishughulisha na miradi ya maendeleo ya elimu na vijana hususan katika teknolojia. Lakini kwanza ni muhtasari ukiwasilishwa na Cecil Kariuki.
Asante Arnold. Leo ni siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini duniani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema umaskini umesalia kuwa baa la dunia ukiathiri mamia ya mamilioni ya watu duniani kote. Hata hivyo, amesema umaskini si jambo lisiloepukika kwa sababu ni matokeo ya moja kwa moja ya uamuzi ambao jamii na serikali wanapitisha au kushindwa kuchukua. Hivyo, jambo muhimu ni kuamua kuondoa mifumo ya kibaguzi inayozuia wengine kupata huduma muhimu na usaidizi. Huko Mashariki ya Kati, awamu ya pili ya utoaji wa chanjo dhidi ya polio imekamilika leo kati mwa Gaza, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, Daktari Tedros Ghebreyesus amesema watoto 181,429 wamepatiwa. Wengine 144,064 wamepatiwa matone ya vitamini A. Na mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika, Daktari Matshidiso Moeti amezuru Rwanda kujionea harakati za taifa hilo kukabili homa ya Marburg, ambapo amepongeza serikali na wadau kwa ushirikiano wa kudhibiti mlipuko na kusema,
We have seen the number of cases start to go down and the death rate also start to decrease in this outbreak after several of very, very hard work.
tumeona idadi ya wagonjwa ikianza kupungua, hali kadhalika idadi ya vifo baada ya wiki kadhaa za kazi ya kujituma. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Cecil Kariuki kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye mbobezi wa lugha ya Kiswahili Joram Nkumbi atafafanua tofauti ya ajali na ajari. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo hivi karibuni hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, nilipata wasaa wa kuzungumza na Gloria Anderson. Huyu ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la TEDI, yaani Tanzania Enlightenment and Development Innovation, shirika lisilo la kiserikali kutoka Tanzania linalojishughulisha na miradi ya maendeleo ya elimu na vijana, hasa katika kuboresha mifumo ya elimu katika matumizi ya teknolojia, ambapo kwa kuwawezesha wananchi kiteknolojia katika zama hizi ni kuwapa nyenzo ya kujikwamua katika umaskini. Gloria anaanza kwa kueleza ushiriki wake katika mkutano wa zama zijazo uliofanyika hapa hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York hivi karibuni.
Nilipata nafasi ya kushiriki mikutano ya pembezoni, the side event ya Summit of the Future iliyokuwa imeandaliwa na China Pavilion. Nilipata nafasi ya kutoa keynote speech ambayo ilikuwa inalenga katika kujadili namna tunaweza kuifanya teknolojia ilete maendeleo ya jamii, lakini hasa kwa zile jamii ambazo ziko pembezoni.
Kupitia mradi wetu wa One Computer Lab One School, ambao maana yake ni maabara moja ya kompyuta kwa kila shule, tumekuwa tukiwekeza katika teknolojia kwa kupeleka vifaa katika shule ambazo zipo kwenye jamii za pembezoni, nikimaanisha sio za mijini, sio za vijijini kabisa, lakini ambazo hazijapata access kwenye matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo tumekuwa tunatengeneza hizo maabara za kompyuta, lakini pia mbali na kuweka maabara za kompyuta, tumekuwa pia tukitoa mafunzo kwa walimu na wanafunzi kwa namna gani wanaweza kutumia teknolojia katika kusomea, lakini pia katika kufundishia.
Siku za nyuma tulizungumza nawe kupitia idhaa hii, ulikuwa umeeleza namna ambavyo mmeanza kutekeleza miradi hiyo kwenye shule mbalimbali. Mradi umeendelea kwa namna gani?
Kutoka kipindi kile mpaka sasa tumeongezeka katika wilaya 5, lakini mbali na hapo tuliingia ubia na ofisi ya mkoa ya elimu ya DaresSalaam ya mkoa wa DaresSalaam, ambako tumeweza kushirikiana na maafisa elimu wa wilaya ya Kinondoni na Temeke kutoa mafunzo kwa walimu wa TEHAMA kutoka shule 40, kuwapa uwezo wa kuweza kujua namna gani wanaweza kuzitumia kompyuta kurahisisha na kufanya kazi yao ya ufundishaji iwe ya matokeo makubwa zaidi. Lakini mbali na hapo tumeweza kutengeneza maabara zingine za kompyuta kama 5 kwenye wilaya 5, ambapo tuna wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Simanjiro, Moshi vijijini, wilaya ya Hai, na hivi karibuni tumezindua pia maabara nyingine ya kompyuta kule Zanzibar katika shule ya biashara ya Zanzibar.
Na ulivyowaeleza watu ambao walikuwa kwenye mkutano huo wa Zama Zijazo, Summit of the Future, hapa katika makao makuu ya Umoja Mataifa, walipokeaje taarifa za mradi ambao mnautekeleza?
Wamezipokea taarifa vizuri, yani imeenda mbali zaidi kwa kuona kabisa kwamba ni aina ya mradi ambao pia unaweza ukatumika katika jamii zingine, katika nchi zingine, kwa sababu katika karne hii ya 21 kwa mwanafunzi anamaliza kidato cha 6 au anamaliza chuo kikuu akiwa hakuwezeshwa kuweza kuwa na uwezo na ujuzi wa kutumia teknolojia katika kusoma kwake au kujiandaa na soko la ajira, basi kuna uwezekano mkubwa sana akashindwa kufanikiwa. Na tukiangalia namna gani ambavyo sasa hivi teknolojia imerahisisha mambo mengi sana. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu sio tu kwamba umeonekana ni mradi wa mafanikio kwetu sisi kwa Tanzania, lakini pia nchi zingine pia vijana wengine wako tayari pia kuadapt mradi kama huu na kuutekeleza kwenye nchi zao. Na nikisema pia kwamba mwaka jana mradi huu ulipata tuzo ya kutajwa miongoni mwa miradi 100 na World Youth Development Forum kutoka China, kwamba ni miradi ambayo ina uwezo wa kuleta ni mmoja ya miradi 100 iliyotajwa ambayo ina uwezo wa kuleta maendeleo ya haraka kwa vijana duniani.
Kwa hivyo ni mradi ambao una uwezo wa kuchangia katika malengo ya maendeleo endelevu.
Ndio.
Na sasa unapoondoka kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa baada ya mkutano wa Zama Zijazo, unarudi nyumbani na nini ambacho ni tofauti na mawazo jinsi ulivyokuja nayo?
Ninaporudi nyumbani ninarudi na mawazo mapya, ninarudi ufahamu wangu ukiwa pia umetanuka, niseme kwamba maono ya viongozi wa Umoja wa Mataifa, kwa mfano Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema maneno yanayofanana na kwamba mamlaka hupewi mamlaka, mamlaka yanatwaliwa. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tupo katika sekta za maendeleo, tumepewa kama tuseme kama uamsho kwamba ni wakati wetu sasa wa kuyatenda yale ambayo tumekuwa tukiyasubiria kwa muda mrefu, kwa sababu nafikiri kwamba Vijana, nitaongelea vijana wa Tanzania kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwamba tumekuwa tunaorodhesha ajenda mbalimbali kwamba tunataka kuona serikali ikifanya hivi, ikifanya vile, lakini huu ni wakati wa sisi sasa kutenda yale ambayo tumetaka kuyaona yakifanywa na serikali zetu, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kuleta maendeleo katika jamii tunazotoka.
Asante sana Gloria Anderson, tunakutakia kila laheri wewe pamoja na shirika la TED Tanzania.
Nashukuru sana Arnold Kayanda kwa mchango wenu mkubwa, pia kitengo cha Swahili kwa hapa Umoja wa Mataifa kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwenye kazi ambazo tunazifanya. Lakini zaidi ya yote ni waite wadau mbalimbali kutoka katika serikali, mashirika ya kimataifa na watu wengine popote pale ambao wanapenda kushirikiana nasi katika kuendeleza kuboresha mifumo ya elimu Tanzania kupitia miradi ambayo tunaifanya. Asanteni sana.
Shukrani sana, karibu tena. Ni Gloria Anderson, mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la TED Tanzania, akizungumza nami hivi karibuni hapa NewYork, Marekani. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Matamshi sahihi ya lugha husaidia kufikisha ujumbe sahihi. Kinyume cha hivyo, ujumbe utakuwa sivyo ndivyo. Na ndio maana hii leo mbobezi wa lugha ya Kiswahili Joram Nkumbi kutoka Tanzania anafafanua tofauti ya maana ya maneno ajali na ajari. Hapa hasa pale ambapo yanatamkwa na mzungumzaji anayechanganya herufi R na L.
Aha, yako maneno mawili ambayo yanatatiza Waswahili, ajari na ajali. Ajali ni kupata shida, inaweza kuwa ajali ya moto, inaweza kuwa ajali barabarani, unaona, kutokea hali isiyokuwa ya kawaida inayoweza kumwathiri mtu, tunasema ni ajali. Lakini ajari ni overtime kwa kizungu, malipo anayopata mtu kwa kuzidi ule muda ambao alikuwa anatakiwa afanye ile kazi. Kwa hiyo tunasema amepewa malipo ya ajari. Kwa hiyo amepewa fedha ambazo kutokana na kufanya kazi kwake zaidi ya masaa yanayotakikana. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa. Sasa hao wakazi wa DaresSalaam wana tabu kubwa sana, wanashindwa kutofautisha ajali na ajari. Yaani yeye kote anaweza kuweka tu ajali, ajali, lakini haifai mambo hiyo. Kwa hiyo tuwe Waswahili mufti, tofautisha kati ya ajali na ajali.
Shukrani sana Bwana Nkumbi kwa ufafanuzi huo. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha radio ni kila siku, kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.